Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mchana huu kuweza kukutana hapa Nkwenda mjini kuzungumzia masuala ya uchaguzi. Ndugu zangu, tumekuja Nkwenda kuja kuwaomba na kupitia nyie kuwaomba ndugu zangu wote wa Kyerwa kwamba inapofika Oktoba 28 na waomba mkienda kupiga kura muweze kunichagua mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na mimi tuweze kumpigia kura Bi Hamida Abdalla Huweishi ambaye ni mgombea mwenza. Kwa utaratibu wa katiba ya nchi, mgombea urais anapotoka sehemu moja ya muungano, mgombea mwenza atoke sehemu ya pili ya muungano. Mimi natoka Tanzania bara, Bi Hamida anatoka Zanzibar. Chama chetu kinaamini katika haki sawa kwa wananchi wote, na ndiyo maana tuna mgombea mwenza mwanamke. Ndugu zangu, kabla sijaendelea na hotuba yangu, nawaomba, pametokea msiba eneo la jirani hapa, bweni la wanafunzi limeungua, limefahamishwa watoto 10 wamepoteza maisha. Kwa hiyo kila mmoja kwa imani yake, tusimame kwa dakika moja tuwaombee watoto hao, Mwenyezi Mungu azipokee roho zao na awaweke mahali pema peponi. Amin. Ndugu zangu, hizi kero za mabweni kuungua zimekuwa zinaendelea kwa muda mrefu sana. Pana haja ya kuweka utaratibu na kuhakikisha kwamba kero hizo sasa zinasita kuwepo, kuweza kuweka miundombinu bora katika mabweni yetu haya, pamoja na vitu ambavyo vinavyoweza kusaidia kukinga matatizo haya kama yanatokea. Ni lazima tuweze kuwa tukijifunza. Ni shule nyingi mno, mabweni mengi mno ambayo mpaka hivi sasa yamepata tatizo la kuungua. Tunahitaji tupate ufumbuzi endelevu, ufumbuzi wa kudumu. Ndugu zangu, kwa nini tumekuja kuomba kura? Tumekuja kuomba kura hapa Nkwenda, tumekuja kuomba kura wilaya hii ya Kyerwa kwa sababu hii miaka 5 ya awamu ya 5 kwa wananchi wa Kyerwa, kwa wananchi wa Nkwenda, kwa vijana wa Nkwenda, mmekuja na msamiati mpya. Mnasema vyuma vimefanyaje? Vyuma vimekaza. Sasa wenye sera, wenye grisi ya kulegeza hivyo vyuma vilivyokaza ni chama cha CUF, na nitaieleza grisi hiyo. Leo hii Nkwenda, vijana wa Nkwenda mnazeeka kabla ya wakati wenu kwa sababu ya bakora za CCM zinavyowacharaza mtindo mmoja. Mna mazingira mazuri, maana yake ukija Kyerwa hii unaweza ukasema kwamba kwa milima ya Kyerwa utadhani huko milima ya Switzerland, lakini huku ni kijani kitupu. Watu wachapakazi, wakulima wa kahawa, wakulima wa ndizi, maharage, Mahindi, kila aina ya mazao yanakubali. Lakini leo hii wakulima wa kahawa wana kilio kikubwa. KDCU badala ya kuwasimamia wakulima, yenyewe ndio imekuwa inawatapeli wakulima. Bei za kahawa hazilingani kabisa na bei inayopatikana kwenye soko la dunia. Wakulima wanalipwa karibuni kama asilimia 20-25 ya bei inayopatikana kwenye soko la dunia. Na CCM ndiyo wamelisimamia jambo hili. CCM ndiyo wanaowatapeli na kuwaongezea umasikini wananchi wa Kyerwa. Sasa ikiwa hii miaka 5 vyuma vimekaza, ukiwapa miaka 5 mingine hivyo vyuma vitafanyaje? Si ndio vitatumaliza kabisa? Ndugu zangu, umefika wakati wa kusema sasa basi, tunahitaji rais atakayesimamia haki sawa kwa wote, ni pamoja na haki za wakulima wa kahawa kuweza kupata bei inayopatikana kwenye soko la dunia. Ndugu zangu, wakulima wa jirani huko wa Uganda wanapata bei bora kuliko sisi. Tunahitaji tulete mabadiliko. Kyerwa inapakana na nchi ya Uganda. Hii ni barabara inayounganisha nchi na nchi nyingine. Barabara hii haipaswi kuwa katika hali hii. Hii ni barabara ambayo inaunganisha nchi moja na nchi nyingine. Tunahitaji kujenga barabara ambayo itatoa hadhi ya kwamba na Tanzania nao tunajali wananchi wetu. Ni aibu miaka 60 barabara inayounganisha Tanzania na nchi ya Uganda, na barabara ambayo inapita kwenye eneo ambalo lina rutuba, lina wakulima wanalima kila aina ya mazao. Miaka 60 baada ya kujitawala, barabara hii iko hivi. Ndugu zangu wa Kyerwa, nawauliza, mna ugomvi gani na CCM? Mmewakosea nini CCM mpaka wanawaendesha namna hii? Miaka 60 baada ya kujitawala. Na waomba Oktoba 28 nendeni mkachague rais atakayesimamia haki sawa kwa wananchi wote, na hii barabara iweze kutengenezwa kwa kiwango cha lami kuunganisha Kyerwa hii na nchi ya Uganda. Ndugu zangu, mna bahati ya ardhi nzuri, ardhi inayokubali mazao mbalimbali, mna vianzio vya maji, lakini mradi wa kuleta maji Nkendwa hapa na ndio miaka 15 ilikuwa ni ahadi. Kila wakija wanatoa ahadi, kila wakija wanatoa ahadi, bado maji safi na salama Nkendwa yetu hapa, Nkwenda yetu hapa bado ni tatizo. Tunahitaji maji safi na salama, ni haki ya kila Mtanzania. Tuwekeze kwenye huduma bora za maji. Ndugu zangu, chama cha CUF kinapozungumzia haki sawa kwa wote, tunazungumzia haki za kimsingi. Ilani ya chama cha CUF imejikita kutekeleza haki sawa toka mtoto yuko kwenye tumbo la mama yake mpaka mtu anapozeeka. Inasikitisha, miaka 60 baada ya kujitawala, kina mama wajawazito wanakwenda kujifungua hawana damu ya kutosha, hakuna huduma bora, hawajifungui chini ya mkunga ambaye amefundishwa vizuri. Kina mama wajawazito Wanayotukanwa si ya kuhadithia kwenye mkutano wa hadhara na watoto wapo. Na ndugu zangu, kila mmoja wetu hapa kazaliwa na mama. Nchi isiyompa mazingira mazuri mama anayejifungua, hiyo nchi haina maana yeyote, kwa sababu kila mmoja wetu hapa amezaliwa na mama. Kwa hiyo lazima tujenge mazingira, kina mama wajifungue kwa salama, wajifungue wakiwa na damu ya kutosha. Kina mama wajawazito wapate lishe bora, watoto wachanga wapate lishe bora. Ndugu zangu na vijana, tuelewe hapa, tukipata kina mama, tukioa, lishe bora kwa mama mjamzito ni muhimu. Wataalamu wa mambo ya watoto wanatueleza, na mimi hili nalirudia kila siku, kwamba siku 1000 za mtoto ndipo anapojenga mwili wake, anajenga kinga ya mwili, anajenga ubongo wake. Ukimnyima mama mjamzito lishe bora, unamnyima mtoto uwezo wa kujenga ubongo wake, kujenga kinga ya mwili, kujenga maungo yake. Utamfanya mtoto huyo awe na matatizo, awe anauguaugua, asifanye vizuri shuleni. Lazima tuwekeze kwenye watoto, lazima tuwe na huduma bora za afya. Ndugu zangu, mtoto akishakuwa aweze kwenda shule ya awali, ajiandae kusudi akiingia shule za msingi afanye vizuri. Akienda shuleni akute walimu wenye ari ya kufundisha. Ndugu zangu, swala la elimu mimi linanigusa sana, kwa sababu kazi yangu imekuwa ni mwalimu. Nimekuwa nafundisha vyuo vikuu na ninajua elimu inavyokupa fursa ya kuweza kubadilisha maisha. Mimi nimesomea shule ya msingi iliyoanzishwa na kanisa la Swedish Free Mission, kanisa la Kipentekosti, kwenye kijiji cha Ilolangulu, darasa la kwanza mpaka la nne. Nikaenda middle school Sikonge, mkoa wa Tabora. Nikaenda sekondari Tabora School. Tabora School wakati ule ada ilikuwa shilingi 960. Sasa ndugu zangu wankwenda hapa, nikikueleza ada shilingi 960 utasema hiyo chini ya buku, hata mimi nitakulipia. Lakini 960 ya wakati ule ilikuwa ni fedha kweli. Bei ya baskeli mpya ilikuwa shilingi 80. Baskeli mpya shilingi 80. Fedha ilikuwa na thamani wakati ule. 960 unapata baskeli 12. Mzazi wangu hakuwa na 960. Bahati ada za shule za sekondari zikafutwa. Nimesoma bure sekondari Tabora, nikaenda Pugu sekondari, nimesoma bure. Nikaenda chuo kikuu, nimefanya shahada ya kwanza, shahada ya pili. Shirika moja la Marekani, Rockefeller Foundation, likanipa scholarship kwenda kusomea uchumi chuo kikuu cha Stanford ambacho kiko California. Nikafanya shahada ya tatu, nimefanya shahada ya nne. Nimerudi Dar es Salaam nafundisha chuo kikuu, hatimaye nimekuwa profesa. Nimekaribishwa kufundisha Marekani, nimekuwa Fulbright visiting professor chuo cha Williams College, Massachusetts, Marekani. Nimekaribishwa bunge la Marekani kwenda kutoa ushahidi kwamba nchi za Kiafrika haziwezi kulipa madeni yake, madeni yafutwe. Wabunge wa Marekani wakakubali hoja zangu, hatimaye madeni yakafutwa. Ndugu zangu, kwa nini nayaeleza haya? Nayaeleza Haya kusisitiza namna elimu inavyoweza kubadilisha mtu. Ungekuja Ilolangulu ukamwona Ibrahim aliyoko Ilolangulu, ungemkuta yuko chwe na vumbi, usingesema kesho na kesho kutwa Ibrahim huyu anaweza kukaribishwa bunge la Marekani kwenda kutoa ushahidi kuhusu madeni ya nchi za Kiafrika. Lakini yalitokea hayo kwa sababu nilipata elimu. Na ndiyo maana toka awali chama cha CUF toka 1995 sera ya CUF ilikuwa ni kwamba elimu ya msingi, elimu ya sekondari itakuwa ni haki ya kila mtoto wa Tanzania. Tutafuta ada, kila mtoto aweze kuelimishwa kwa kadri ya uwezo wa akili aliyopewa na Mwenyezi Mungu, na sio kwa kadri ya fedha ambazo mzazi wake anazo. Ndugu zangu, hakuna mtoto anayechagua wazazi wake. Au kuna watu hapa Kyerwa wamechagua atazaliwa na nani? Hamna anayechagua baba yake mama yake atakuwa nani. Ni wajibu wa wazazi kuwatunza watoto, lakini ni wajibu wa jamii, ni wajibu wa taifa kujenga mazingira kila mtoto awe na fursa ya kupata elimu iliyo bora. Chama cha CUF kinahitaji kuwekeza kwenye rasilimali watu. Ukiwekeza kwenye rasilimali watu, hao watu wakiwa na uwezo watawekeza kwenye vitu. Ndugu zangu, tunahitaji tuwekeze kwenye afya bora, kwenye maji safi na salama, kwenye elimu ya vijana wetu. Na elimu ya watoto wasichana ni muhimu sana, kwa sababu ukimuelimisha msichana hatimaye utakuwa umeielimisha familia. Tuwape fursa watoto wa kike kupata elimu iliyo bora, na watoto wakienda shule za sekondari hizi waende kukaa kwenye mabweni, sio kukaa vichochoroni huko kwenye nyumba za kupanga. Watoto wa kike wanaharibiwa, wanapata ujauzito. Tunahitaji watoto wa kike wakienda shule pawepo na mabweni. Watoto wa kiume waende shule, watoto wa kike waende shule. Tusifanye ubaguzi kwenye elimu. Tunahitaji tuwe na serikali itakayotumia vizuri fedha za umma, sio serikali inayojitapa. Tumenunua ndege 11 na kulipa fedha taslimu. Serikali imetumia trilioni 1 na bilioni 350 kununulia ndege. Sasa ndugu yangu Ankendwa hapa, inakusaidia nini Dreamliner? Huna maji safi na salama, unaambiwa tumenunua Dreamliner. Inakusaidia nini Dreamliner? Watoto wanakwenda shule hakuna vitabu, watoto wanakaa chini, walimu wanaidai serikali hawajalipwa mafao yao, halafu serikali ya CCM inajisifu, tumenunua ndege tena tumelipa fedha taslimu. Ndege imekwenda Afrika ya Kusini imezuiwa. Sasa safari za kwenda Johannesburg hazipo. Imekwenda Bombay, inarudi ina wasafiri 6. Ndege ya kubeba watu 300. Ndugu zangu, tuwekeze kwenye rasilimali watu kwanza. Wajibu wa serikali ni kujenga miundombinu, kuhakikisha pana elimu iliyo bora, kuhakikisha huduma za afya, maji safi na salama. Sekta binafsi iwekeze kwenye shughuli za biashara. Mashirika yanayofanya kazi kibiashara yawekeze kwenye shughuli za kibiashara. Tunahitaji tuwe na serikali itakayotumia vizuri fedha za umma. Ndugu zangu, nchi yetu haina haki.
Ilani ya uchaguzi ya chama cha CUF, itikadi ya chama cha CUF imejikita kwenye haki sawa kwa wananchi wote. Leo hii Mkendwa anaweza akaja mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji kwenye vijiji vya Kyerwa akakukamata akakuweka ndani. Mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji anaweza kujitangaza kawa Mungu mdogo, anaweka watu ndani, anawatapeli watu ndani, watu anawatoa mituzi watu. Hata vijana wa bodaboda wanaweza kutolewa mituzi. Nchi yetu haina haki. Tunaomba kura zenu tuweze kujenga nchi yenye haki, nchi inayoheshimu sheria, nchi inayoheshimu katiba ya nchi, sio nchi inayopelekwa kutafuta kwamba CCM wamekuwa na sera hii awamu ya 5 ya kutumbua majipu. Sasa sio tu wanatumbua majipu, hata kama huna jipu unatumbuliwa, damu inatoka. Tunahitaji tuwe na kiongozi anayeshirikisha wananchi, anayeheshimu wananchi, anayewasikiliza wananchi, kiongozi msikivu, kiongozi anayetenda haki, kiongozi anayeheshimu katiba na sheria za nchi, kiongozi anayeheshimu maamuzi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, tulikuwa na mchakato wa kupata katiba yenye misingi ya demokrasia. Mchakato huu haukufika mwisho. Tume ya Jaji Warioba ilikusanya maoni ya wananchi ikayaweka kwenye rasimu ya katiba, lakini mchakato huo haukumalizwa mwaka 2015 na miaka hii mingine mitano swala la katiba, swala la demokrasia limewekwa kando. Ndugu zangu, naomba kura zenu. Mkinichagua kuwa rais, nitaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa nini tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa? Kuwaunganisha Watanzania wote, vyama vyote vyenye viti ndani ya bunge vitaingia ndani ya serikali, na nitatumia fursa ya uteuzi wa wabunge 10 kuweza kuteua watu wengine ambao hawana vyama, ili kwa pamoja tukamilishe zoezi la kupata katiba mpya, katiba yenye misingi ya demokrasia. Ndugu zangu, swala la katiba ni swala la msingi sana. Katiba ndiyo mwongozo wa namna ya kuendesha nchi. Katiba iweze kueleza kabisa kwamba haki za binadamu ndani ya nchi zinalindwa. Tume ya haki za binadamu iweze kuhakikisha inalinda haki za Watanzania. Serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na mambo mengine itahakikisha inafanya matumizi bora ya fedha za umma kuongeza ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Tuweze kuwekeza kwenye kilimo. Mkoa wa Kagera unastawisha mazao mbalimbali, lakini utafiti wa kuboresha mazao hayo, utafiti wa kuhakikisha maradhi ya migomba, maradhi ya mibuni, kahawa hii yanatatuliwa, wakulima wanapata zana bora, wakulima wanapata pembejeo, wakulima wanapata ujuzi wa kilimo chao. Shughuli hiyo haifanyiki.
Serikali haitengi fedha za kutosha kwenye sekta ya kilimo. Tunahitaji tutenge fedha za kutosha sekta ya kilimo ili tuwe na mapinduzi ya viwanda. Bila kuwa na mapinduzi ya kilimo huwezi ukawa na mapinduzi ya viwanda. Mkoa wa Kagera una ziwa Victoria, chanzo cha kuweza kupata samaki wengi. Lakini pia swala la ufugaji wa samaki unaweza kuwa ni mradi mzuri wa kibiashara ambao hata wafugaji wadogo wadogo wa samaki wakaweza kufuga samaki, wakaweza kupata fedha za kutosha. Hawa samaki walioko Kagera, hawa sato hawa, kuna Mwisraeli mmoja alikuja ziwa Victoria akachukua watoto wa samaki sato, kawapeleka Israeli, wanafuga sato, wanauza soko la Ulaya. Yaani yeye anauza samaki wengi zaidi kuliko sisi tunavyouza, kwa kutumia ufugaji wa samaki. Ndugu zangu, ufugaji wa samaki unaweza kuwa ni mzuri sana, ukawapatia kipato wa Tanzania. Lakini pia ng'ombe, tuna ng'ombe wengi, lakini maziwa tunatoa kwenye supermarket ya Dar es Salaam, maziwa yanatoka Afrika ya Kusini. Hatujatumia rasilimali ya mifugo kuendeleza kipato cha wafugaji wetu. Ngozi za mifugo yetu zingekuwa chanzo cha viwanda, vijana wakapata ajira, lakini hatuna viwanda vya kusindika ngozi, viwanda vya viatu. Ndugu zangu, tunahitaji tuwe na mapinduzi ya kilimo ili tuweze kufanikisha mapinduzi ya viwanda. Na ndugu zangu, wazee wa Kyerwa wamelitumikia taifa hili kwa muda mrefu, lakini sasa hali ngumu, vijana wao hawana ajira, wazee wanaathirika. Lazima kama taifa tuweze kuweka utaratibu wa mafao ya wazee kila mwezi. Hivi sasa pana programu za TASAF, lakini utekelezaji wake zina ubaguzi. Watu wanapewa kwa kutazama misimamo yao ya kisiasa. Tunahitaji tu waenzi wazee wetu, tuweke utaratibu wa mafao kwa wazee, kila mwisho wa mwezi mafao yanapatikana. Na mambo haya sasa yanawezekana, ni rahisi. Kuna hivi vitambulisho vya taifa ambavyo kila mtu anapaswa aweze kuvipata, lakini kwa sababu ya utekelezaji mbovu, mradi ambao ulianza 2008 mpaka leo bado haujakamilishwa, wananchi wote wakawa na vitambulisho. Ukiwa na vitambulisho vya taifa pamoja na mitandao hii ya simu, unaweza ukaweka utaratibu mwepesi wa kuweza kuwapa mafao wazee walipo, ya kuweza alau kupunguza makali ya maisha. Ndugu zangu, haki sawa kwa wote ni pamoja na haki ya wazee alau kuweza kupata mambo ya msingi wakati wamelitumikia taifa kwa muda mrefu. Ndugu zangu, ili tuyapate haya, lazima tuwe na serikali yenye matumizi mazuri, serikali inayokusanya kodi, lakini inakusanya kodi kwa utaratibu mzuri. Katika miaka 5 iliyopita, ukusanyaji wa kodi badala ya kuongeza mapato ya taifa umekuwa unafunga biashara za watu. Shughuli za kibiashara zinapungua kwa sababu ya kodi za juu na ubabe katika ukusanyaji wa kodi. Maeneo mengi biashara zinafungwa. Tunahitaji tuwe na mfumo mzuri, viwango vya kodi viwe nafuu, lakini uweze kukusanya mapato mengi.
Hivi sasa inakuwa kama vile una ng'ombe haumpi malisho, unataka kumkamua maziwa, unakamua mpaka damu inatoka na ng'ombe anakufa. Tunahitaji tuwe na serikali ambayo itajenga mazingira mazuri ya ufanyaji biashara, ya uwekezaji, ya ujasiriamali, ili uweze kupata maziwa ya kutosha. Lakini ndugu zangu, kuna swala moja la mabadiliko ya tabia nchi, na wilaya ya Kyerwa tunaweza mkaweza kusaidia upandaji wa miti, lakini tuingie kwenye program ambayo upandaji wa miti kulinda mazingira unalipwa fidia na jumuiya ya kimataifa, kwa sababu miti inapunguza hewa chafu ama hewa ukaa, carbon dioxide, ambayo inasababisha ongezeko la joto. Katika makubaliano ya jumuiya ya kimataifa yaliyofikiwa mjini Paris 2015, makubaliano hayo ni pamoja na kwamba watu ambao wanapanda miti inayosaidia kulinda mazingira waweze kulipa fidia, kwa sababu wanasaidia jumuiya yote ya dunia kuweza kupunguza athari ya kuongezeka kwa joto duniani. Kwa hiyo na maeneo mengi hapa miti unaweza ukapanda ikawa ni biashara, lakini pia uweze kulipwa fidia kwa sababu shughuli yako hiyo inapunguza joto duniani na kwa hiyo kupunguza uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kyerwa, nimekuja kwenu na waomba Oktoba 28 mnapoenda kupiga kura, nipigieni kura mimi mzee wa haki sawa kwa wote, niweze kuwatendea haki ndugu zangu wa Kyerwa, tuweze kuhakikisha kwamba maji safi na salama inakuwa ni haki ya ndugu zangu wa Mkendwa hapa. Niweze kuhakikisha kwamba barabara inayounganisha Kyerwa na Uganda inakuwa barabara yenye hadhi ya kimataifa, inakuwa ni barabara ya lami. Niweze kuhakikisha tunawekeza kwenye sekta ya kilimo ili sekta ya kilimo iweze kutuvusha hawa waliotuibia fedha zetu za kahawa mabilioni ya shilingi, tuwakamate, tuwafikishe mahakamani, na kama wana mali walikoweka hiyo ifilisiwe, tuweze kuwalipa wakulima wa kahawa bei inayopatikana kwenye soko la dunia. Ndugu zangu, naomba kura zenu, naomba kura zenu niweze kuwatendea haki.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, Aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.